Yeye Baba yu mwema kwangu. Pendo la Yesu la ajabu, pendo lake halifikiriki, pendo lake la ajabu Baba halifikiriki, pendo lake la ajabu, pendo lake halifikiriki, pendo lake la ajabu sana halifikiriki.
Praise team popote walipo waje mahali hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Sasa
Sijawahi ona rafiki kama Yesu, sijawahi ona mpenzi kama yeye, asiye na karaha rafiki kama Yesu, ni wa pekee, hakuna kama yeye. Sijawahi ona rafiki kama Yesu, sijawahi ona mpenzi kama yeye, asiye na karaha rafiki kama Yesu, ni wa pekee, hakuna kama yeye.
Mkamilifu, rafiki wa ajabu, ni mwelekezi, mshauri wa ajabu, ni mwaminifu,
Watoto wa Casfeta Tayomi-MUST, tunamtukuza Zambe Baba wa milele. Na wewe njoo kwa Yesu wa Malaka akupe maji ya uzima ulio wa milele na milele.
Oh, na wewe njoo, njoo, njoo kwa Yesu we.
Na wewe njoo,
Mama yangu, baba yangu, njoo, njoo, oh,
ubadilishwe.
Huku we
Huku ni furaha, huku ni salama, hakuna matata.
ni salama, hakuna matata, Huku ni furaha,
Huku ni furaha, huku ni salama, hakuna matata.
ni salama, hakuna matata, Na wewe njoo, njoo, ubadilishe.
Na wewe njoo, Uokolewe.
Kuna uzima, kuna amani,
Na wewe njoo,
njoo,
njoo, ubadilishwe.
Huku ni furaha,
Huku ni furaha, huku ni salama, hakuna matata.
hakuna matata, Huku ni furaha, salama, hakuna matata,
Huku ni furaha, huku ni salama, hakuna matata.
Tumemsifu Yesu wetu wa msalaba ambaye alitufia msalabani akatukomboa, akatupa agizo moja la kuhubiri Injili, nasi leo tuko kutimiza agizo hilo. Tunamshukuru sana huyo Yesu. Basi kwa majina ninaitwa Sheikh Kisanga, nimeokoka na mpenda Yesu, ni kamanda pamoja na makamanda kutoka pale Misri. Watu unaoona hapo mahali hapo mbele yako ni vijana kutoka pale Misri. Yesu amewakomboa, wameona usikombolewe peke yako. Leo wakuletea habari njema za Yesu. Sasa ni wakati ambao tunatamani kwenda kupata utambulisho, umfahamu uliyekaa naye. Inawezekana umekaa na mwenzio lakini ufahamu. Hebu msalimie kwanza mwenzio hapo ulipo. Mwambie Bwana karibu mkutanoni. Basi kwa wakati huu sasa nimkaribishe mwenyekiti, ataendelea na huduma ya utambulisho ulio mbele yetu. Karibu baba.
MTWIVILA, Yesu asifiwe sana. Saa ya wokovu ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyu Yesu tunayemtangaza ni Mungu ambaye ana uwezo wa kubadilisha mwenendo wako, ambaye ana uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako. Tunamtangaza Yesu ambaye alikufa msalabani. Ukisoma anasema siku ya tatu akafufuka. Hakuna mwingine awaye yote awezaye kuokoa, ni yeye peke yake, ni yeye peke yake. Hakuna mwingine, hakuna padri, hakuna askofu, ni Yesu pekee. Hakuna jina jingine likupasalo wanadamu kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu pekee. Haleluya, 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 haleluya. Mtu haleluya. Yesu anakupenda sana. Wewe ambaye upo nyumbani na unasikia sauti hii, unaweza kuanza kusogea katika viwanja hivi, kwa sababu Yesu ana jambo jipya nawe, ana jambo jipya nawe, ana mpango kwa ajili ya maisha yako, ana mpango kwa ajili ya ndoa yako, ana mpango kwa ajili ya biashara yako, ana mpango kwa ajili ya masomo yako. Yesu tunamhubiri. Haleluya, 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 haleluya. Jamani, Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri jamani. Kwa Yesu kuna raha. Yaani kwa Yesu kuna raha. Jamani, kwa Yesu kuna raha. Hakuna mchawi, hakuna uganga, hakuna chochote kile. Maana anasema hakuna silaha. Ile silaha itakayofanyika kinyume naye haitafanikiwa. Wewe unateseka na magonjwa, hebu njoo.
Kwa neema ya Mungu ni mwenyekiti wa Casfeta wa chuo cha MUST. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu ametupa neema kama wanafunzi wa MUST kuja mahali hapa Iringa Mtwivila kuzitangaza habari njema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa naomba kwa haraka kabisa, hebu makamanda wa Yesu kutoka MUST unaweza wakimbia mbele hapa. Haleluya! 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 Yesu, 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 Yesu. Haleluya! Haleluya, haleluya. Kabla mjarudi, watu wa Mtwivila, tunaweza tukageukia watu wa Mtwivila. Sisi ni wanafunzi ambao tupo chuo kikuu cha MUST, ila pamoja na elimu zetu tunaye Yesu, tumeokoka. Elimu bila Yesu hamna kitu, kazi bila Yesu hamna kitu, familia bila Yesu hamna kitu. Kwa hiyo tumeona tuje kuzileta habari njema Mtwivila. Haleluya. Tunaweza tukarudi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninaposema sisi ni wanafunzi wa MUST, kirefu cha MUST ni Mbeya University of Science and Technology. Ni chuo kikuu cha sayansi na teknolojia kipo Mbeya. Tupo kozi mbalimbali, ila Mungu imempendeza tuje kuzileta habari njema mahali huku. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nisichukue muda mrefu, naomba nimkaribishe baba kwa ajili ya kuendelea na utambulisho wa meza kuu.
Haleluya! Bwana asifiwe. Anastahili sifa, anastahili utukufu. Yeye ni Bwana, Bwana mabwana, Mfalme wa wafalme, Yesu. Amen. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ugeni mkubwa huu wa vijana toka MUST ambao wamekuja kushirikiana pamoja na sisi kwa ajili ya kuhubiri Injili mahali hapa. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila anayeamini. Kwa hiyo Injili ina nguvu, inajitegemea kwa sababu ndani yake upo uweza wa Mungu ambao unaleta wokovu kwa kila anayeamini. Ndio maana tuko katika viwanja hivi. Lakini kwa nafasi hii napenda nitambulishe hawa ndugu zetu ambao tuko hapa mbele. Mimi hapa ni mchungaji Msigwa ambaye ndiye mwenyeji wa mkutano huu, kanisa la Pentecostal Holiness Mission Mtwivila. Kwa wenyeji wa maeneo haya wanafahamu mahali ambapo kanisa lipo. Lakini pamoja na hayo, ningemtambulisha mama mchungaji. Kwa hiyo kwa nafasi hii nimkaribishe ndugu yetu Mwaigusa, karibu tambulishe.
Tuko katikati ya vijana, vijana wana nguvu nyingi. Kabla sijajitambulisha vizuri, hebu nione vijana wanachemka kwa Yesu. Niseme tu wazi kuwa nyakati kama hizi Bwana Yesu anahitaji vijana wenye nguvu kama ninyi kutangaza habari za ufalme wa Mungu. Na niungane na mchungaji rafiki yangu na mwenyeji wetu kwenye mkutano, Mchungaji Malaki Msigwa, kumshukuru sana sana kwanza kwa kunialika mimi pia, lakini pia kwa ujio wenu kutoka Mbeya kuja hapa Iringa, eneo la Mtwivila, kuhubiri habari za Mungu. Niwapongeze sana. Nafahamu na jukumu la kusoma na masomo sio mepesi, lakini mmeamua kwamba kwa sababu tumeokoka ni lazima tumtendee haki Mungu kutangaza habari za ufalme wa mbinguni. Mungu awabariki sana. Na tunawakaribisha sana sana. Mimi ni Mchungaji John Aroni Mwaigwisya. Kama alivyosema mchungaji, natoka kanisa kama la kwake la Pentecost Holiness Mission, eneo la Mwembetogwa hapa mjini Iringa. Tunawakaribisha sana. Nasema tunawakaribisha sana. Nimkaribishe mama mchungaji, Mama Mwaigwisya, naye awasalimie jioni hii ya leo. Karibu.
Haleluya! Jina la Yesu Kristo wa Nazareti litukuzwe. Baba ameshasema na mimi niseme. Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku una mvi umechoka kama sisi. Mjisikie kwamba mko kwenye kuteka nyara kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sisi ni product ya Mkwawa College. Hatukuokoka wazee, tuliokoka kama nyinyi. Haleluya.
Haleluya! Kule nyuma, haleluya! Nami napenda kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, na nimefurahi sana kuwaona vijana wa MUST. Mchungaji alituarifu muda mrefu kwamba mnakuja, na kwa hakika tulikuwa tunawakumbuka. Karibuni sana Iringa. Nami namshukuru sana Mungu, nikiwaona vijana hivi naona najisikia vizuri mno. Na niliokoka na mimi nikiwa kijana kabisa, miaka 20. Na ninapowaona na flashback, najaribu niliokoka nikiwa mwanachuo kama ninyi, miaka 21, na Yesu bado ni Bwana hata sasa. Haleluya! Mkiendelea kumpenda Mungu hivi mtaona mambo makubwa zaidi. Amen. Jina langu naitwa Mchungaji Kingazi William. Ni baba wa watoto 4 na mume wa mke mmoja wa ndoa. Mungu awabariki sana. Tunaamini nachunga kanisa nyuma ya mlima huu, linaitwa kanisa la Pentecost Holiness Mission Mkimbizi. Ni eneo nyuma ya mlima huu. Kwa hiyo karibuni sana, tunafurahi sana, chapeni kazi, kazi iendelee. Amen.
Tuna mzee wetu wa kanisa ambaye ni msimamizi wa kanisani pale. Ningependa aje asalimie. Karibu Buganda.
Baba.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa niaba ya uongozi wote wa kanisa la Mtwivila tunawakaribisha wote. Karibuni sana mfanye kazi ya Bwana. Kwa jina naitwa Yohana Buganda, mzee wa kanisa PHM Mtwivila. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Amen. Baada ya hayo ni wakaribishe protocol ya uongozi, basi tuendelee. Karibuni.
Haleluya. Amen. Bwana Yesu asipewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mzuri ambao tumekuwa nao, wakati wa utambulisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yes. Kuna mtu bado amekaa, bado sijaona. Haleluya. Amen. Pasipo kupoteza wakati, tumekuwa na wakati mzuri wa utambulisho, tumefahamu wenyeji wetu. Wakati huu utakuwa ni wakati mzuri ambao tunakwenda kulisikia neno la Mungu ambalo Mungu amekusudia kwa ajili ya watu wa Mtwivila. Neno hili na imani, na si imani tu, ndivyo ilivyokuwa ya kwamba Mungu amekusudia kumwokoa mmoja katika mji huu kupitia neno la jioni hii ya leo. Mtumishi wa Mungu atakapokuwa anasema, si yeye anayenena, bali ni Mungu kupitia mtumishi wake. Anasema ya kwamba sisi tu mawakili wa siri za Mungu na Kristo anasii kwa vinywa vyetu. Vijana toka Misri, Kristo anasii kwa vinywa vyetu juu ya habari ya watu wa Mtwivila. Atakapokuwa anasema ni Mungu anasema na wewe. Basi wakati huu nitamuomba mchungaji ataomba kwa ajili ya mtumishi anayesimama.
Fumba macho yako mahali ulipo, tuombe. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wetu muumba wa mbingu na nchi, wewe ambaye umetupa kibali kuwepo hapa jioni hii ya leo kwa kusudi maalum, wewe ambaye Bwana mpango wako na makusudi yako yametimia kuwaleta watumishi wako kutoka Mbeya MUST, ili Bwana wakanyage mahali hapa na kunena kwa ujasiri na nguvu za Roho Mtakatifu ujumbe wa Yesu Kristo aliyeupenda ulimwengu mpaka dakika hii. Baba, tazama sasa, tumekusifu kwa nyimbo, tumetambulishana mahali hapa, tumesikiliza kwaya. Wakati huu sasa, e Bwana, ni wakati ulio muhimu, ni wakati wa baraka, ni wakati wa ujumbe, ni wakati wa chakula, mana inayotoka mbinguni ambayo ni neno lenye uzima linalofufua roho zetu. Mungu, tazama e Bwana, mtumishi wako anakwenda kusimama. Hatasimama kama mwanadamu wa kawaida, lakini atasimama akitiwa nguvu na Roho wako aliye Mtakatifu. Mungu, umempa ujumbe tayari kwa ajili yetu. Hebu Bwana anza pamoja nasi siku hii ya kwanza ya mkutano. Jina lako likainuliwe siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, nimeomba nikikushukuru. Amen. Sema tena amen. Sema tena. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kubwa sana kusimama mbele yenu siku ya leo. Najua Mungu kakusudia jambo kwa ajili ya watu wa Mtwivila. Kakusudia jambo kwa ajili ya watu wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa ya wokovu. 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 Amen. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Ndio maana tunaimba sie. Ndio maana tunaimba sie.
Yesu ni Bwana.
Ametufanikisha Yesu. Ametuokoa Yesu.
Yesu ni Bwana.
Tulikuwa wachawi nasi kama wewe, tulikuwa walevi nasi kama wewe, leo tunavaa na
Ngapi duniani kama una Yesu bado ile raha ya maisha utaisikia. Ndio maana kuna watu wanaenda kutafuta fedha, ndio maana kuna watu wanaenda kwa waganga, ndio maana kuna watu wanaua watu kutafuta amani, ndio maana kuna watu wanaenda kuzini vitu vingine vingi kwa sababu ya kutafuta hiyo amani. Ila amani ipo kwa Yesu. Tena anasema jambo moja la ajabu sana. Anasema amani ninapowapa mimi si kama wanadamu wanavyowapa. Alafu amani mimi ninapowapa si kama wanadamu wanapotoa. Amani Yesu anayeacha maisha yetu ni amani ambayo haipimiki, ni amani ambayo hata ukiwa kwenye shida bado unafurahi, ni amani ambayo hata wakati ambapo unaona mambo hayaeleweki bado unasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana atanitoa, Yesu ni Bwana ataniponya, Yesu ni Bwana ataninyanyua, Yesu ni Bwana atanisimamisha, Yesu ni Bwana ataniwezesha. Hakuna hata kama waje wachawi, hata kama waje mapepo, hata kama waje wachawi, hata kama waje design gani, unajua Yesu ni Bwana, Bwana juu ya mabwana, Bwana wa mababa kuliko Bwana. Yesu ni Bwana. Kwa majina naitwa Julius Aneset Ambrose.
Amen.
Na mimi ni mmoja ili jeshi kubwa la Mungu aliye hai ambao tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neema ya Mungu niliokoka 2015 nikiwa form 1. Na mpaka sasa hivi bado nasimama namtumikia Mungu. Na tangia siku hiyo nilipookoka mpaka leo sijajuta.
Amen.
Tangia siku hiyo ndipo ambapo nilianza kusikia raha ndani ya maisha yangu. Pale yale mambo ambayo nilikuwa naona hayawezekaniki, nilianza kuona yanawezekanika. Wazazi ambao walikuwa wananichukia wakaanza kunipenda. Ndugu ambao walikuwa wanaona mimi takataka wakaanza kunitafuta kwa hiyo ushauri. Yesu ni Bwana.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba msomaji wangu atanisomea Kumbukumbu la Torati 30:19.
Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19. Maneno ya Mungu yanasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni Musa alikuwa anaongea na Wanaisraeli. Anawaambia kwamba tazama leo nimekuwekea uzima na mauti, laana na baraka. Kumbe kila mmoja mwako duniani wewe unajua au haujui, umeweka mambo mawili ya kuchagua. Umeweka kuchagua mauti au uzima, umeweka kuchagua laana au baraka. Maamuzi yoyote unayofanya yanakuathiri wewe na familia yako na ndugu zako na uzao wako. Maamuzi yote ambayo mwanadamu anayafanya yanakuathiri wewe na wanaokuzunguka na familia yako na ndugu zako. Kama umechagua mauti, hiyo mauti itakufikia wewe na wanaokufuata pia. Maana baada ya kuchagua mauti, mauti itufuatilie mpaka sisi watu mpaka sasa wanakufa. Kwa sababu gani? Ya ile mauti. Kwa sababu ya ile dhambi ambayo alifanya. Mauti inafikia watu mpaka sasa hivi. Ila shukuru Yesu Kristo ambaye aturejesha katika ile namna ya kwanza ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa ya wokovu Saa ya wokovu Kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu.
Ni sasa, ni sasa, uwe salama, uwe salama, uwe salama.
Naomba tuitikie hivi sasa. Nikisema kimbilia kwa Yesu, uwe na uzima. Kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu. Mungu abariki sana watumishi wa Mungu. Bwana apewe sifa. Ukirejelea kile ule mstari ambao tulisoma mwanzoni, utakuja kugundua kitu kimoja. Akamwambia kwamba chagua uzima, ili uwe na uzima na familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Na watumishi wa Mungu, rudie kusoma Kumbukumbu la Torati 30:19.
Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19.
Amen.
Naisoma katika jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati. Yes. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19. Maneno ya Mungu yanasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimewawekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Amen.
Anasema hivi, chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao, wewe na uzao. Kumbe maamuzi yote unayofanya Ena hasira uzao wako, ena hasira ndugu zako, ena hasira watu wengine. Nataka kumwona binti mmoja ambaye anasema ya kwamba mimi nataka leo nimchague Bwana Yesu, ila familia yangu yote ina uzima, ila wazao wangu wote wana uzima, ila vitu vyote vinatoka ndani yangu vyote vina uzima. Bwana Yesu asifiwe. Sifa nyingine ya maamuzi. Maamuzi yote tunayofanya ni mbegu ambayo itazaa baadaye. Maamuzi yote tunayofanya ni mbegu ambayo inazaa baadaye. Ukiamua leo kuendelea na dhambi, utavuna mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa kama utaendelea na dhambi, mauti itakupata tu. Mauti itakufikiria tu. Mauti itakupata tu. Yaani usio ukategemea upande mahindi uvune maharage, au upande maharage uvune mahindi. Utavuna ulichopanda. Kama unapanda uovu, uovu wako utavuna dhambi. Kama unapanda zinaa, hizo zinaa zako utavuna mauti. Kama unapanda zinaa, hizo zinaa zako utavuna mauti. Chagua Bwana Yesu leo. Kubali leo kugeuka, kubali kuacha dhambi. Kubali kugeuka, kubali kuacha dhambi. Yesu alete jambo jipya ndani yako. Yesu alete tumaini ndani yako. Yesu alete uzima ndani yako. Kama ulisomewa Galatia 6:7, 6:7.
Taisoma katika jina la Yesu. Wagalatia 6 ule mstari wa 7, maneno ya Mungu yanasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu afanyaji hazihakiwi. Mungu hazihakiwi. Kazi ya Mtwivila, Mungu hazihakiwi. Kazi ya Magorofani, Mungu hazihakiwi. Mungu hazihakiwi. Mungu hazihakiwi. Yaani unatenda dhambi, yaani unaendelea na giza zako, unaendelea kwenda kwa waganga, unaendelea na ushirikina wako, eti unategemea kwamba watu wanakuja kuniombea mimi nitahama, nitatoka kule kwenye kuzimu, nitaingia katika ule uzima. Akama kutoka katika jehanamu ya moto, nitaingia katika ule uzima. Hakuna. Yeye ni Mungu na hazihakiwi. Kila anachopanda mtu ndicho avunacho. Kila anachopanda mtu ndicho avunacho. Kama unapanda dhambi utavuna mauti. Kama unapanda leo toba na kupokea Bwana Yesu, utavuna uzima wa milele. Chaguo ni la kwako. Chaguo ni la kwako. Chaguo ni la kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda kuhitimisha. Naenda kuhitimisha. Chagua uzima wa kutubu dhambi zako na kumkubali Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kaza mtu bila umesikia sauti hii, hata kama ni kwa muda mchache sana, ila inabidi umchague Yesu. Uchague kutubu dhambi zako. Uchague kuachana na maisha. Kuna wengine hadi kujichukia, mnajichukia wenyewe. Na kwa utaendelea kujichukia sana. Maana hakuna hata mmoja anaweza kushinda dhambi, anaweza kushinda mambo ya dunia pasipo kusaidiwa, pasipo Yesu Kristo. Hakuna hata mmoja, hakuna. Hakuna. Chagua la kutubu dhambi zako. Chagua la kutubu dhambi zako. Chagua la kukubali Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na atageuza historia yako, na atageuza maisha yako, na atageuza ndoa yako, na atageuza ujana wako, na atageuza vitu wako, na atageuza historia yako. Oh, atageuza kila kitu chako. Yeye anaweza kugeuza wale wafu, yeye anaweza kugeuza watu wengine, anaweza kukugeuza na wewe. Hakuna cha kumshinda Yesu. Hakuna cha kumshinda Yesu. Hakuna cha kumshinda Yesu. Nikikumbuka habari ya Sauli. Sauli alikuwa anaua watu. Sauli alikuwa anaua watu kweli kweli. Alikuwa yeye ndio mtu ambaye anatuma kuua wengine. Yeye alipokutana na Bwana Yesu, historia yake iligeuka. Iligeuka. Mtu ambaye alikuwa anaua watu, huyo ndio mtu alikuwa na matokeo makubwa kuliko watu wengine wote. Alikuwa na matokeo makubwa kuliko wengine wote. Alikuwa na matokeo makubwa kuliko mitume wote. Alikutana na Yesu. Na wewe unasikia sauti hii, kubali leo kukutana na Yesu. Kubali leo kutubu dhambi zako. Kubali kumpokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ageuze kila kitu chako. Chagua uzima. Chagua uzima uwe salama wewe na familia yako. Chagua uzima uwe salama wewe. Chagua uzima uwe salama na afya yako. Chagua leo kutubu. Maana wote wanaotubu Yesu alisema kwamba usamehe dhambi zako afu nikuponye. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome Yoeli 3:14. Ndio namaliza watu wa Mungu. Yeye neno limoja nataka ulifanye leo. Chagua uzima. Chagua kutubu dhambi zako. Chagua kugeuka. Chagua kutubu dhambi zako. Chagua kugeuka. Chagua kukubali Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Liko jambo jipya. Yale ambayo ulikuwa unaona hayawezekaniki, yatawezekanika. Yale ambayo ulikuwa unaona yashindikanika, yatawezekanika. Mwingine anasema, hivi unawezaje kushinda dhambi? Sio kwa sababu sisi tuna uwezo sana, ila yuko Yesu anayetusaidia kushinda dhambi. Yuko Yesu anayetusaidia kushinda tamaa. Yuko Yesu anayetusaidia kushinda kila jambo. Yuko Yesu ambaye anatusaidia kushinda na zaidi ya kushinda. Huo ndio ujasiri wetu sisi wa Kristo. Huo ndio ujasiri wetu sisi ambao tumeokoka. Chagua Yesu.
Amen.
Chagua Yesu. Naomba usome Yoeli 3:14.
Yoeli 3:14. Maneno ya Mungu yanasema, makutano makubwa, makutano makubwa wamo katika bonde la kukata maneno, kwa maana siku ya Bwana i karibu katika bonde la kukata maneno.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Makutano makubwa. Makutano makubwa. Wapo katika bonde la kukata maneno. Maana siku ikaribu. Katika bonde la kukata maneno. Siku ya Bwana ikaribu katika bonde la kukata maneno. Jamani, duniani ambapo tupo ni bonde la kukata maneno. Duniani ambapo tupo ni sehemu ya kufanya maamuzi. Duniani ambapo tupo ni sehemu ya kufanya maamuzi. Ni sehemu ya kumchagua Bwana Yesu, wala si sehemu ya kuchagua kitu kingine chochote. Huo ndio uzima wako, huo ndio usalama wako, huo ndio uzima wako, huo ndio usalama wako. Bwana yu karibu katika bonde la kukata maneno. Bonde la kukata maneno dunia hii ambayo tunaishi sasa hivi, hiyo ndio bonde la kukata maneno. Na kukata maneno kufanya maamuzi. Mungu anataka kufanya maamuzi leo, akumkubali Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tupo katika bonde la kukata maneno. Neno la Mungu linasema kwamba Bwana yu karibu. Bwana yu karibu. Bwana yu karibu. Usikubali kufanya maamuzi mengine yote. Usifanye moyo wako kwa mgumu. Kubali leo kugeuka. Kubali leo kuacha dhambi. Kubali leo kusema kwamba mimi nakukabidhi Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Neno la Mungu linaniambia kwamba watu wa Ninawi siku ile watasimama mbele ya kiti cha hukumu, hata kihukumu kizazi hichi. Maana wao waligeuka kwa neno la Yohana. Kwa neno la Yona wenyewe waligeuka. Kwa neno la Yona wenyewe waligeuka. Yesu ndiye mhubiri mahali hapa ni mkuu kuliko Yona. Ni mkuu kuliko Yona. Na siku ile akija kusimama mbele yetu sisi tutahukumiwa sana. Maana yeye baada ya kusikia maneno waligeuka na kutubu. Waligeuka na kutubu. Wewe umesikia maneno, Mungu anataka kufanya maamuzi. Maamuzi ya kumchagua Bwana Yesu. Kwani Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maamuzi ya kukuchagua kwamba mimi hizi dhambi nimechagua kuachana nazo. Nimechagua kuachana na hizi tamaa. Nimechagua kuachana na maisha ya anasa. Nimechagua kuachana na hivi vitu vingine vyote. Nataka Yesu aongoze maisha yangu. Wengine tulikuwa ni wazinzi wa kutupwa. Wengine tulianza mambo mengine machafu tulipokuwa wadogo. Ila Yesu alitugeuza. Yesu alitutengeneza. Akatufanya watu wengine. Hakuna jambo linalomshinda Bwana Yesu. Hakuna jambo. Hakuna dhambi ambayo Yesu anaweza akakata kiu yake. Kila jambo linawezekanika kwa Yesu. Chagua leo kumkubali Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Upate uzima. Uwe na uzima. Upate baraka. Upate uzima. Upate uzima ndani yako. Wewe na familia yako. Wewe na maisha yako. Wewe na mchana wako. Wewe na binti wako. Wewe na nyumba yako. Wewe na kila kitu chako kipate uzima. Wewe na kila kitu chako kipate uzima. Maamuzi ni yako. Maamuzi ni yako. Maamuzi ni yako. Katika kizazi hichi tuna privilege kubwa sana. Katika kizazi hichi tumependelewa sana. Tumependelewa sana. Watu wa Agano la Kale walikuwa hawawezi kuishi na dhambi. Maana kila mara walikuwa wanasogea mbele ya kile kiti, wanasogea mbele ile madhabahu, wanatoa dhabihu zile zile. Ila sisi tuna Yesu ambaye alitolewa mara moja kwa ajili yetu.
Na kwa yeye tunapata utakaso, na kwa yeye tunapata uzima milele, na kwa yeye tunapata tumaini jipya ndani ya maisha yetu. Sio hivyo tu, watu wa Mungu. Huyu Yesu ambaye unapata ndani yako, yeye ndiye atakayekusaidia kushinda hizo dhambi. Yeye ndiye atakayekusaidia kushinda maisha ya dhambi. Yeye ndiye atakayekusaidia. Yeye ndiye atakayekusaidia. Hatuwezi kwa sababu tunajibidisha sana. Hatuwezi kwa sababu tunajituma sana. Ila yuko Yesu anayetuwezesha. Yuko Yesu anayetuwezesha. Pengine tumekuwa ni wazinzi kama wewe, pengine tumekuwa na mambo ya ajabu kama wewe, ila kwa sababu tulimpokea Bwana Yesu akatujaza Roho yake Mtakatifu ndani yetu, tunaweza kuishi, tunaweza kuendelea. Hakuna namna yoyote unapata uzima milele pasipo Yesu Kristo. Hakuna namna yoyote unashinda dhambi pasipo Yesu Kristo. Hatua ya kwanza kuyashinda maisha, hatua ya kwanza kushinda dhambi, hatua ya kwanza kupata geuko la maisha yako ni kumkubali Bwana Yesu. Ni kumkubali Bwana Yesu. Nalipenda andiko moja. Nasema kama vile mkushi ambavyo unaweza kubadilisha rangi yake, hapo na milia ambavyo unaweza kugeuza zile yale mabaka yake, au zile rangi zake nyeupe na nyeusi, au chui ambapo hawezi kugeuza yale madoadoa yake. Ni mambo tuko wanadamu sisi ambao tuko duniani. Hakuna anaweza kujigeuza, hakuna anaweza kujibadilisha, hakuna hata mmoja. Ila yuko Yesu anabadilisha watu, yuko Yesu anabadilisha historia za watu, yuko Yesu anawatenganisha watu, yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu. Mwisho wa dhambi ni mbaya mno. Dhambi inadhalilisha, dhambi inadhalilisha, dhambi inadhalilisha, dhambi inaleta majuto na maisha watu. Kubali Bwana Yesu siku ya leo kuwa ni Bwana wa Mwokozi wako, kuwa ni Bwana na Mwokozi wako. Yeye atakutengeneza, yeye atakubadilisha, yeye atabadilisha ujana wako, yeye atabadilisha wito wako, yeye ataleta uzima ndani yako, yeye atabadilisha ndoa yako, yeye atageuza yote yale ambayo ulikuwa unakuona makaneria, yale yote ambayo ulikuwa ni magumu, yeye atageuza. Kubali leo kumgeukia Bwana Yesu.
Yote kwa Yesu. Yote kwa Yesu. Yote kwako, Ee Mwokozi,
Tunamhitaji Bwana Yesu. Ni kweli nimesikia mambo mengi. Ni kweli mara nyingi Mungu alikuwa akinionya mwenyewe hata nikiwa binafsi, kama unatenda yapendezi, kama unatenda yanapelekea mauti, kama unatenda yanapelekea kifo cha milele. Nafasi yako leo. Naomba wote tusogee mahali hapa mbele karibu na madhabahu. Naomba wote tusogee mahali hapa mbele. Wakati tunapoenda kuomba maombi, naomba tusogee mbele.
Baba uishie, wewe ambaye uliumba mbingu na nchi, wewe ambaye ni mtakatifu, ninakushukuru sasa kwa ajili ya watu hawa ambao wamefika jioni ya leo kutoa maisha yao na kutoa maisha yao ili kumpokea Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, naomba roho ya wokovu iingie ndani yao. Katika jina la Yesu Kristo, roho ya neema na wokovu iwatembelee kuanzia sasa. Baba, nguvu za uovu, mamlaka ya uovu ambayo yamekuwa yakitawala katika maisha yao, ninayavunja na kuyaharibu katika jina la Yesu Kristo. Neema ya wokovu, neema ya kufunguliwa iwe juu yao kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho, mapepo, nguvu za giza, nguvu za giza na mamlaka yote ambayo yamekuwa yakitawala.
Baba, watoto wanakuja jina lako. Asante kwa ajili ya kazi